Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida mbalimbali zinazohusiana na maradhi ya kibinadamu na maradhi ya kishaitani ambayo tunasema ni maradhi ya majini. Tayib, ikiwa leo nafafanua kama nilivyoulizwa na mara nyingi napoulizwa hupendelea zaidi kulileta katika ukumbi huu wa darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Nayo ni masuala muhimu ambayo yanahusisha mahusiano, haswa kuingia katika mahusiano na kuelekea katika maisha ya ndoa. Kuna makosa ambayo yanafanyika makubwa, nayo ni pale ima mwanamke au binti anavyokuwa anampenda mvulana au akampenda mwanamume, na mwanamume akawa anampenda mwanamke au mvulana akampenda msichana. Baada ya kupendana, maanake kuna vitu anavutika navyo. Wakati mwingine inakuwa ngumu kuvielezea, yani mwanamke kuelezea amevutika nini kwa mwanamume au mwanamume kuelezea amevutika nini kwa mwanamke. Kadhalika msichana amevutika nini kwa mvulana na mvulana amevutika nini kwa msichana. Mara nyingi huwa hawataji ule uhalisia wenyewe, amevutika na nini. Utaona mtu anakwambia tu nimempenda ndio chaguo langu, yani akionyesha kwamba hawezi kumpata mwingine atakayempenda yeye, yani hawezi kumpata mwingine atakayevutika naye, wakati ni makosa makubwa, kwa sababu katika dunia kuna kanuni na hizi kanuni huwa ziko hivyo hivyo mpaka dunia itakapokwisha. Mara nyingi katika ufafanuzi ambao wanaelezea kwa wale ambao nawafafanulia mambo yao, huwa nasema kuna alama 100 kwa 75 na kuna alama kinyume chake 75 kwa 100 na kuna alama ya nusu kwa nusu, yani 50 kwa 50. Nini maana yake? Alama 100, yani ikiwa mtu atakuwa na alama 100 za kupenda, maanake yule mwingine atakuwa na alama 75 za kupenda. Mara nyingi huwa haziwi 100 kwa 100 au 75 kwa 75, isipokuwa we inakuwa ni 50 kwa 50, yani nusu kwa nusu. Kwa hiyo atakayekuwa na alama 100, maana yake atakuwa yeye ndo amezidi zaidi upendo kwa yule mwenye 75. Alafu yule 75 atakuwa yuko kawaida, na yeye anapenda lakini yupo kawaida, si kama vile atavyokuwa yule mwenye alama 100. Kadhalika mwenye alama 75 naye atakuwa anapenda kawaida, na yule mwenye alama 100 atakuwa amezidi. Hivi ndivyo inavyokuwa, nikiwa na maana 75 anaweza kuwa nazo mvulana, alafu 100 akawa nazo msichana, au 75 akawa nazo mwanamume na 100 akawa nazo mwanamke. Ndivyo inavyokuwa, au kinyume chake. Kinyume chake mwanamume anaweza akawa na alama 100 na mwanamke akawa na alama 75. Hivyo ndivyo tunavyokwenda katika maisha yote ya ulimwengu. Na nyingine huwa inakuwa ni nusu kwa nusu, huyu ana alama 50 na huyu ana alama 50. Sasa inapokutwa una alama 100, mara nyingi wewe ndio unakuwa umezidiwa. Kwa utakuwa ndio mnyenyekevu, unasikiliza, ndio majibu yanakuja kama hayo, sijaona mwanamume mwingine ila ni huyo tu, siwezi kusikia. Kumbe haiko hivyo, utakutana na mwingine, inaweza ukawa tena bado una alama 100, alafu kule kwa mwanamume akawa na 75. Kwa hiyo utakuta hivyo hivyo kinyume chake, mwanaume akawa ana 100 naye akasema huyo ndo wangu, hakuna mwingine tena ila ni huyo tu. Hilo huwa sio kweli. Ni huyo ambaye umekutana naye, na atakuja mwingine utakutana naye, unaweza ukawa wewe una 100 bado utasema huyo ndiye mwenyewe. Sasa katika machaguo, ikitokea umewapata wachumba wawili wana alama 75 na wewe una alama 100, vyovyote itakavyokuwa ni vice versa, hiyo ni mwanamke ana alama 100 au mwanamume ana alama 100 na yule anayependwa ana alama 75, wametokea ni wawili. Sasa pale huwa inaangaliwa sasa mazoea na kutegemea na ucheshi wa mtu na furaha ya mtu alivyo, kwa sababu tabia huwa haziendi sawa sawa. Kuna mwingine unaweza ukawa unampenda zaidi lakini ni mcheshi zaidi, akakuvutia kwa ucheshi wake, au tukasema chakaramu huyu anakuwa ni mubtahiji, yani ni mwenye furaha, anakufurahisha, atakuvutia zaidi. Alafu kuna yule ambao umempenda zaidi, yani yeye yuko cool, yani ni mtulivu tu, Ila unapokaa unaongea naye, unaona anaongea vitu vya point, anakufurahisha pia kwamba huyu nikikaa naye atakuwa ni wife material, atakuwa ndio mke ambaye mwenye kustahiki zaidi, anayefaa zaidi. Au ukasema huyu mwanamme ndio atakuwa ni mwanamme, yani husband material, au atakuwa ni mtu ambaye anayejua zile responsibilities zake, majukumu yake anayafahamu zaidi. Kwa hiyo tuko tofauti kama hiyo. Kwa hiyo ikitokea sasa, hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo hatua ya pili, baada ya kuwa umeshavutika kwa mvulana ambaye unampenda au msichana ambaye unampenda, nimeelezea kwamba ni mara chache zaidi kuelezea yale ya ndani ya moyo wako, kuwaeleza watu. Utaishia tu kusema nampenda zaidi, huyo huyo ndo nimemuona, huyo ndo chaguo langu, lakini ndani ya moyo wako hujasema vile moyo ambavyo unavyofikiria na unavyompenda ni kwa nini. Alafu kwa bahati mbaya kile kilichoko ndani ya moyo unakuta huwezi ukamweleza, na ikitokea ukamweleza, basi utaelezea katika mazingira ambayo hayana uhakika. Yule unayemwelezea hana uhakika kama kile unachomwelezea ni kweli kimo ndani ya nini, ya moyo wako. Twaib. Baada ya hii hatua ya pili, itakuja sasa hatua ya tatu. Hatua ya tatu nafikiri inakuwa ni utambulisho, watu wakaenda kufahamishana, kufamili na famili, yani tunasema sasa uchumba, engaged, alkhitba. Sasa unapeleka posa, unapeleka utambulisho, jamani nataka kuoa binti yenu, na wale wakule wanauliza binti yao, na yeye anasema nimekubali kuolewa na huyo bwana, namfahamu, na sifa mbalimbali anaweza kaelezea katika familia yake kutaka mambo yaende sawa sawa. Twaib, ni hatua nzuri hiyo ya tatu. Lakini hatua ya nne inakuja ni ile siku ambayo mnataka kufunga ndoa. Na ukumbuke katika darasa zilizopita nimeashiria zaidi na nimeshauri zaidi, tunapotaka kuoana lazima tuwe tunaangalia tabia. Yaani wewe na huyu, je, mna compatible? Compatibility ipo? Yaani kuendana kupo? Yaani huyu tabia zake na tabia zako zinaendana, zina mavumiliano? Isiyo mnakaa ndani ya nyumba mnalipuana wenyewe kwa wenyewe, mnakuwa msikilizani, mnaleta majuto kila mmoja kwa staili zake. Hakuna muashara ya aina hiyo, yaani hakuna relationship ya aina hiyo ambapo mnakaa ndani ya nyumba hakuna masikilizano, hamtaweza kuishi na wala hamtokuwa na furaha ya maisha yenu. Yaani kiujumla maisha ya kawaida, hata maisha ya mahusiano au ya ndoa, na itapelekea kuachana. Na ikiwa hakuna baraka, hakuna masikilizano katika maisha, hata maisha pia yanakuwa sio mazuri. Unakuta kila mmoja anafanya anachojua, na ukishajilipua ufanye chochote unachotaka katika maisha, manake hautopata maendeleo wala hautokuwa na msimamo mzuri katika maisha yako. Sana utasema tu mimi shida yangu sinafanya ninavyojisikia, nafanya najisikia. Hizi ni lugha za watu wanaojifariji, lakini si lugha za watu waliokuwa makini katika maisha yao, kwamba kwani tatizo ni nini? Sinavaa. Kwani tatizo ni nini? Nikitaka kwenda bichi sina kwenda. Kwani tatizo ni nini? Nikitaka kwenda Dubai sina kwenda. Hizi sio lugha ndugu zangu zinazohusisha mahusiano. Hapa naelezea mahusiano tunavyotakiwa kuyafuatilia na yawe ya baraka, yawe ya furaha katika maisha. Kwa hiyo ukiona mtu amefanya hivyo au kuongea hivyo, anaongea kwa kujifariji, lakini ndani ya moyo anakuwa na maumivu makali. Sasa anatumia tu lugha kwa sababu alichokuwa anakitaka hakipati. Kwa hiyo anatumia lugha tu za kujifariji na za kuvunja moyo watu wengine, labda wasimuulize mara kwa mara, ionekane alichoamua ndio uchaguzi wake, sio sahihi. Kwa hiyo baada ya hapo tunaingia hatua ya tano. Hatua ya tano itakuwa ni kuoa. Kuoa ile siku ya ndoa nayo inatakiwa ijulikane. Yaani katika elimu za rauhani tunasema kuwepo na manazili ambayo itakuwa, yani kuwepo na nyumba au kuwepo na uhusiano wa ile siku kindoa, kwa sababu unaweza ukajikuta mlipokuwa mnakaa kabla ya ndoa mlikuwa mnaelewana, mwanaume uchumi wake ulikuwa mzuri, mwanamke matarajio yalikuwa ni mazuri, furaha. Lakini baada ya ndoa tu imefungwa, mikataba ya ndoa inqidu imeingia, ile wedding imefanyika, basi kila mmoja anaanza kujuta, kila mmoja anaanza kukumbuka kwamba uamuzi aliouamua wa kukubali kuolewa na wewe mwanamume, au wewe mwanamume uamuzi ulioamua wa kumuoa huyu mwanamke, Unaanza kusema labda alikufanyia dawa, utaanza kusema labda ulishinikizwa, utaanza kusema labda ulikubali, sijui haukuwa na akili sahihi, ulifanya maamuzi si sahihi. Basi utaleta majuto tofauti tofauti ambayo hayatakusaidia katika maisha yako. Na haya nayasema nayo ushahidi mwingi ambao umetokea kwa watu walipokuwa wanaelewana, akaona ndio maisha yenyewe yatavyokuwa, lakini baada ya kuoa, kwa sababu hawakufuata zile kanuni, mimi naongelea hapa katika elimu rauhani, hawakufuata zile kanuni za kuendea mambo, basi wakawa wanaanza kuharibikiwa. Kama alikuwa anasoma akawa ameharibikiwa masomo. Kama alikuwa anafanya kazi, basi kazi ikaharibika. Kama alikuwa na vyeo, vyeo vikaanza kuharibika. Kama alikuwa na miradi ya uchumi, miradi ikaanza kuporomoka. Kama alikuwa na mahusiano na jamii yake, jamii inaanza kumtenga. Basi anazidi kuharibikiwa hatua kwa hatua, na hiyo ni hali inakuwa ni ngumu. Nini kitakachofuata? Ni hatua ya sita. Hatua ya sita ikitokea hivyo kati ya mwanamke au mwanamume, lazima atafute ufumbuzi. Ufumbuzi ni kwenda kwa wataalamu. Mimi mume wangu aliponioa tulikuwa tunasikilizana, lakini tokea amenioa masikilizano hakuna. Atakuwa ana mabibi nje huyo, atakuwa ana nyumba ndogo nje. Basi maelezo atakuwa ni mengi, na mwanamume pia atasema hivyo hivyo, naye ataenda kwa wataalamu, ima kaenda kwa wataalamu sahihi au sio sahihi, au kapata ushauri mbalimbali wa watu waliokuwa na uzoefu. Ataanza kueleza, mi kabla ya ndoa yangu mambo yalikuwa ni mazuri, tulikuwa tukisikilizana, lakini baada ya ndoa maisha yamekuwa yameharibika, sina mwelekeo wowote, itakuwa mwanamke ananifanyia mambo mabaya. Tena wanatumia lugha, alikuwa ananiroga, atakuwa ananiroga. Sasa lawama kama hizi kikanuni za ilmu arrauhani huwa hazistahiki. Malalamiko kama haya huwa yanahitaji tu ufumbuzi. Kama umejua alikuwa anakuroga, basi nenda karogoroe, mambo yaende sawa. Na wewe kama unajua huyu anaenda kwa mabibi, basi tafuta mbinu ya kuweka sawa ili mambo yawe sawa sawa. Lakini kutafuta tuhuma nzito za kumwambia mwenzio amekuroga, mwenzio anaenda kwa wanawake wakati una uhakika, basi ni vurugu vurugu. Kumbe chanzo kikubwa ni nyinyi wenyewe, hamkufuata zile kanuni ambazo zinatakiwa ziendane. Ni sawasawa na mkulima. Mkulima hawezi kulima wakati wa jua. Mkulima huwa anapendelea kulima wakati wa mvua. Kwa nini? Anajua kama atalima wakati wa jua, basi atatumia gharama kubwa, na inawezekana hizo gharama kubwa zikamshinda, au akiziweza basi hata kwenye mazao hatonufaika nayo, manake atapata hasara. Lakini akiendana kwa nyakati zilizokuwa sahihi, basi atakuwa amefanikiwa. Kadhalika mfanyabiashara. Mfanyabiashara haweki biashara sehemu hakuna wateja. Lazima atafute wateja wanaohusika au wanaohitaji biashara yake. Akiweka pale na akaboresha, basi atafanikiwa katika biashara zake. Kwa hiyo hizi ni kanuni tofauti tofauti, na nimerejea katika zile kanuni wanazosema three dimension, yani vile vipimo vya aina tatu ambavyo vipo katika dunia, ambapo ni ya kiakili, ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo hizi three dimension ndizo muhimu katika maisha yetu. Kama unakwenda kiakili akili, basi apeleke kiakili akili na upatie. Na kama utakwenda kimwili mwili, basi uende kimwili mwili na upatie. Na kama utaenda kiroho, basi uende kiroho kiroho na uwe unapatia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida za kimaisha za kila siku na maradhi ya kishaitani na maradhi ya kibinadamu. Asanteni sana.